Kwanza tukufahamu wewe, wewe kama wewe kwenye familia, wewe ni mtoto wa ngapi, familia ya watoto wangapi na familia ya nani?
Mimi naitwa Nguza Viking, ndio jina langu asili, sio Babu Seya. Babu Seya ni jina ambayo imekuja, lakini jina muziki mimi naitwa Field Marshal. Mimi nimezaliwa kwa familia ya watoto wawili, mimi na dada yangu, tuko wawili tu, mimi na dada yangu. Babangu alikuwa plumber, fundi bomba katika railway Congo, Lubumbashi kule.
Muziki ni kitu kizuri sana, kinakufanya wewe unaungana na mtu mwingine ambaye hata umfahamu kabisa. Sasa safari yako kutoka kule Kongo kuja mpaka huku Tanzania kufanya muziki ilikuwaje?
Kuna mzee mmoja kutoka huku Uganda, Jinja, alikuja pale kutafuta wanamuziki. Sisi akatupenda, akasikia show yetu pale Kalemie, lakini tukafanya contact kuelekea naye Jinja, Uganda. Mara tukaondoka tukaja sasa, badala ya kupitia Kigoma, tukaenda moja kwa moja mpaka Bukavu. Bukavu tulikuwa napita Bunagana kule, moja Bunagana huko. Lakini kule unaona kwa kweli alikuwa Mganda huyu. Unaona vipi alikuwa anafanya labda mambo ya traffic hiyo ya mawe anaona fikiri Diamond nini. Akaogopa akapitia akarudi kupitia hii nani sasa. Tukaingia Kigoma tukaja kwa Dar es Salaam. Ni mwaka 72. Kwa hiyo niliingia na bendi ya Maki kutoka Kongo.
Sasa umeingia Dar es Salaam, umeanza kufanya kazi ya muziki. Yaani kwa kumbukumbu zako, kitu gani ambacho ulipofika tu Dar es Salaam kilikupa shida sana, kwa sababu ulikuwa unaanza maisha mapya kutoka Kongo kuja Dar es Salaam?
Hakunipa shida sana mimi kwa sababu tulikuwa kidogo ni Tanzania na Kongo wakati ule Zaire ilikuwa ni neba, ni jirani. Hakunipa shida sana kwa sababu na mimi nimetokea Shano Katanga, Lubumbashi.
Ndio.
Ingawa lugha ilikuwa shida, lakini kwa sababu tulikuwa tunazungumzia broken Swahili ilikuwa ina shida sana.
Katika familia wazazi walikuwa wenyewe, unasema kwamba wenyewe walikuwa wanapiga gita, walikuwa wanajihusisha na masuala ya muziki. Vipi wewe, walikuwa wameshaanza kuona nyota yako labda na wewe utakuja kuwa mwanamuziki?
Hapana, hapana, babangu kwanza alipenda mimi nisome tu, na ndio maana alinikuta siku moja anapiga gitaa, alivunja ile gitaa hasira ya penda mimi kufanya music.
Wewe unadhani nini kilimfanya yeye asiwe anapenda wewe ufanye muziki?
Babangu alitaka nipate education, nipate elimu kwanza, kwa sababu alikuwa ananiambia hivi vitu vyote hivi ukiwa na education nzuri utavikuta vyote vipo tu. Wewe fanya kwanza elimu, pata elimu nzuri, then kama unapenda kucheza ni nani music, utapiga muziki, tuna elimu bwana. Babangu alikuwa ni educated, alikuwa plumber lakini educated.
Mr. Nguza Viking, hivi kwa upande wako wewe, katika upande wa familia yako una watoto wangapi?
Watoto watano. Nilikuwa na watoto sita, mmoja wa kike kafariki na watoto watano wote wa kiume.
Sawa, tunafurahi sana kusikia hivyo. Umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye ni nguli sana ambaye umepita kwenye vipindi tofauti tofauti. Nini cha tofauti ambacho unakiona kwenye bendi sasa hivi mpaka inakuwa hazifanyi vizuri kama zamani?
Ndio. Hapana, bendi inafanya vizuri. Bendi hii mnachukulia, unajua bendi ni vipindi. Ni kama vile nani maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu ni generation.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu hivi vyote tunapitia hivi. Hivi zimepita miaka 10, 20, 30 iliyopita nyuma huko. Zote zilikuwepo hivi. Kama bendi inapitia kipindi hiki cha mpito, kipindi cha mabadiliko. Lakini bendi iko vile vile. Kwa sababu muziki tunapiga si ule ule.
Ndio. Tukija kwa upande wako Babu Seya, najua umekaa Tanzania kwa muda mrefu sana, umependwa na Watanzania sana sana sana. Hakuna kipindi ilifika sehemu kuona kabisa acha mimi nichukue uraia wa Tanzania?
Ndio, ni siku nyingi kwa sababu nitaka kuchukua uraia wa Tanzania kabla ya mimi kupata matatizo. Na nilikuwa nimesha kumaliza kila kitu. Hii bahati mbaya ndio kama hivi ilitokea. Niko kwenye process tena, naanza kutafuta tena mwanzo. Anza mwanzo tena. Mimi nimeishi Tanzania miaka mingi kuliko vile nimeishi Kongo.
Hivi ile hali yale matatizo ambayo yalitokea Babu Seya pia ndo yalipelekea pia usipate uraia eh?
Of course, ndio nilikuwa nataka kusema nipate. Sasa matatizo inakuja kabla sijapata. Si lazima nianze tena upya.
Kipindi mnapata matatizo mkaja mkatoka jela, kuna watu walikuwa nyuma yenu pale kuwasimamisha kweli kwenye ile miezi mlisimama kweli vile vile, yani kuna namna ambavyo mlikuwa mnapushiwa sana.
Ndio.
Wale watu mwisho wa siku hivi walienda wapi?
Ndio. Watu gani?
Ambao walikuwa wanawasimamia nyinyi kipindi hicho, mmetoka tu wakaanza kusimama na nyinyi.
Mimi nafikiri ni watu ambao wanasimamia tu kwa ajili ya nani ya music.
Kwa hiyo sasa hivi nyie mko wenyewe as Baka Lombonda Band, hakuna mtu mwingine tena mnafanya naye kazi.
Hamna, ndio maana tunatafuta mfadhili. Kama wanamsikia bwana, tunatafuta wafadhili wajitokeze, tufanye kazi. Tuna vitu vingi vya kufanya, tuna vitu vingi vya kuacha duniani hapa. Na umri unakimbia sasa. So, unajua sasa nikishalala kwenye sanduku hapo ndio mzee Nguza bwana, mzee Nguza, hapana. Wakati ni huu.
Kabisa.
Sio niko kwenye sanduku pale, oh, mzee Nguza alikuwa mtu mwema, mzee Nguza alikuwa mtunzi, mzee Nguza alikuwa mpiga gita. Hapana.
Mzee Nguza, Babu Seya na timu yake kwa ujumla wanatamani kupata wafadhili wafanye vitu vingi, maana bado wana vitu vingi.
Ndio.
Sio wanakuja kuondoka ndio unakuja Mzee Nguza alikuwa ni hatari sana, sijui nini na nini, yafanyike sasa hivi.
Ndio. Bora. Siongo unalia sana, unalia nini? Unaweza kusikia, lakini ukilia kwa sababu mwanangu, kama unalia mimi nasikia.
Ndio.
Nitakwambia mwanangu, acha bwana, usilie bwana, tafuta kitu fulani, tafuta kitu fulani, tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani. Unaona?
Nikiwa nasalia hapo hapo, kwa sababu tumegusia upande ambao hapo kidogo mlitokea matatizo mkaingia gerezani, lakini siku za juzi hapa
Ndio.
Rais John Pombe Magufuli tarehe 17 tumeadhimisha miaka yake miwili tangu aondoke duniani, na yeye ndo alifanya nyinyi mkatoka. Labda unaweza kuzungumzia kidogo kipindi mnatoka na umejua kabisa ambaye alifanya nyinyi mkatoka ni yeye. Wewe kwenye moyo wako ulikuwa na kitu gani?
Yaliyopita tuache, tusamee na tusikumbuke tena. Yameshapita. Ndio maana tunasema tumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu kwenda gerezani sio sema lazima ni kosa, hapana, kwa sababu Mungu labda alitaka nipitie gerezani nije anitoe, nije niwe hapa sasa. Umeona? Kwa sababu hata dhahabu baba, si dhahabu ni kitu precious, yani kitu ambacho cha thamani.
Ndio.
Lakini lazima kipite kwenye moto. Hata mimi naweza kuwa ni dhahabu, lazima ipite kwenye moto. Kwa mateso Mungu, mshukuru Mungu kwa yote. Mungu aishe niacha. Na hata yeye marehemu Magufuli nilipokwenda Ikulu nilimwambia mzee nakuja kutoa nani asante kwako. Akaniambia hapana, mshukuru Mungu. Nikamwambia ndio, namshukuru Mungu lakini kupitia kwako.
Yes, na unajua kwa mfano juzi tulimuona Ronaldinho siku za majuzi kati hapa aliingiaga gerezani, kuna baadhi ya vitu alivifanya vya utofauti.
Ndio.
Alikuwa mchezaji mkubwa sana, yes, na ana historia kubwa mpaka sasa hivi, lakini alivyoingia kule gerezani alifika kule maaskari kwa sababu wanamfahamu na ustaa wake, wakawa wanampa favor za hapa na pale, kuna baadhi ya vitu hawamtreat vibaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa upande wako ulivyokuwa magereza na ulikuwa tayari ni mtu maarufu mkubwa sana wewe na mwanao, labda kwa namna moja ama nyingine, amna kuna jinsi walikuwa wanawatreat, sasa huyu ni Babu Seya, huyu ni Papi?
Mwanangu, mimi nishakwambia mambo ya gereza tuache kuzungumza kwa sababu yameshapita. Lakini mimi gerezani mimi nilikuwa nyapara mkuu wa ngome yote ile ya Ukonga. Sasa kama nyapara mkuu watakutreat namna gani? Sasa unaona tayari Mungu alinipa mimi watu wa mimi ndio nyapara mkuu wa ngome ile ya Ukonga yote nasikia. Nyapara mkuu wake alikuwa ni mimi. Ndio maana nakwambia bwana, vitu vingine Mungu anaweza kukupa njia ya kutokea.
Alafu kule watu wanajifunza shughuli tofauti tofauti, ususi, wengine wanajifunza sasa ndo wanakuwa mafundi na nini na nini. Ulivyokuwa kule, labda kitu gani kingine ambacho ulijifunza ukitoka nje unaona kabisa hichi kitu ni
Mwanangu nielewe, nakwambia tuzungumze mambo iko live kwa sasa hivi. Haya mambo yameshapita. Hata kama nakwambia nilikuwa msusi, nilikuwa hata inasaidia nini?
Ndio.
Yaani imeshapita. Wewe question mambo ambayo mzee sasa music tufanye namna gani kwa sasa future yako nini? Ndio vitu kuzungumza. Lakini mambo yameshapita miaka 5 iliyopita itakusaidia nini?
Tukirudi katika upande wa Bongo Flava, pia najua unafuatilia msanii gani wewe kwako unampenda kweli kweli na nyimbo zake zikikuvutia sana sana.
Kuna muziki ya nani wote ya Diamond kina nani sio? Wote watu wangu wale wanafanya muziki mzuri tu.
Nimeona sasa hivi wanakuwa na ile hali ya kurudia baadhi ya nyimbo zilizopitwa kipindi hicho. Hamna msanii yote alikuja labda akatamani mfanye nyimbo yako yote ya kipindi hicho muirudie sasa hivi?
Sijaona.
Au anakuogopa?
Inawezekana. Unajua watu wengine wanafikiria ukishakuwa na level fulani hivi wanaona huyu King Face bwana atafanya hivi. Hapana. Mimi ni mtu simple. Mimi ni mtu ambaye nimeshakuwa na watoto kina Papi yale yanafaa. Diamond mdogo kwa Papi. Sasa Diamond akija hapa wanafikiri tamtreat kama Papi tu.
Oh.
Hata nani Konde Boy akija tamtreat kama Papi tu, kama Francis. Huyu ni watoto wangu, lazima aje tufanye kazi tu nzuri, hakuna shida.
Sawa sawa, sisi tunafurahi sana sana mzee wetu Nguza Viking Babu Seya Baka Lombonda. Tumezungumza mengi sana kwa undani zaidi na zaidi. Tunatamani uzungumze chochote na wengi ambao wanakusikiliza kupitia 90.7 Moshi FM. Una nini cha kuambia? Kazi mpya tutarajie lini baba?
Mimi silikuonyesha kazi zangu pale. Kazi nazo nyingi, lakini kwa sasa hivi sio wakati wa audio, ni wakati wa video. Wakati tunasubiri ni video. Kazi ziko nyingi tu. Na kazi nyingi, nyimbo nyingi zimetoa, nimefanya hapa nyimbo nyingi tu.
Tukirudi kwa upande mwingine, katika upande wa mpira kuna wachezaji wengi sana wanatoka Kongo wanacheza Yanga. Hivi kwa upande wako kwa hapa Tanzania unashabikia Yanga, Simba ama timu gani?
Mimi mfano kama unasema nimeshabikia Yanga, sishabikia Yanga kwa sababu kuna Wakongo pale, hapana. Mimi nashabikia Yanga kama Yanga.
Kwa hiyo ni shabiki wa Yanga sasa.
Mimi nimeshabikia Yanga toka 72 nimekuja hapa. Nimekuta kina Sembuli, marehemu Sembuli, kina Gobos, kina nani. Ndio Yanga mimi nishabikia. Sasa hao kina nani hao? Hii 80 na 2020, 21, 23. Utaniambia mimi mshabiki wa Yanga kwa sababu ya nani wa Kongo? Hapana. Mshabiki wa Yanga wa enzi zile 72.
Asante sana. Hii ilikuwa ni simu ya muhimu kutoka Movement Amplifier ya Moshi FM na mimi ni Sadi Tize. Tunakushukuru sana Mzee Nguza.
Karibu sana baba, asante sana.
Asante.
Movement Amplified.